Mungu ametujalia neema, Mungu ametujalia fadhili za kuweza kupokea mwezi huu wa tatu, na leo ni siku ya 4 ya mwezi wa tatu. Baraka yake ni kubwa na fadhili zake ni kuu. Na ninatamani tutafakari neno kutoka katika Zaburi ya 65 aya ya 11. Zaburi ya 65 aya ya 11 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema, umeuvika mwaka kwa taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Umeuvika mwaka kwa taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Ni maneno ya Daudi na anayanena akiwa anaangalia namna Mungu anavyomsafirisha katika mwaka. Uwe na uhakika ya kwamba kama Mungu ameuvika mwaka wema, basi na miezi ya mwaka huo imevikwa wema, ikiwemo mwezi huu wa tatu ambao Bwana ametupa kuishi, kuurithi, kutembea katika siku za mwezi huu. Nikupe tumaini ndani ya moyo wako kutoka katika neno hili ya kwamba Bwana atakutendea mema katika mwezi huu. Fadhili zake na neema yake itasimama pamoja nawe, utatiwa nguvu, utaona Mungu akikufunika kwa wema wake katika kila hatua ambazo unapiga. Tembea kwenye hatua za Bwana. Daudi anasema mapito yako yadondoza unono. Maana yake alichagua kufuata njia za Bwana, na alipokuwa akitembea katika njia za Bwana ameona mapito yale yamejaa unono, yamejaa baraka. Na wewe mwezi huu wa tatu, tembea katika hatua za Bwana, fuata njia za Bwana, fuata mashauri ya Bwana. Utaona Mungu akikupa neema, utaona Mungu akikubariki, utaona Mungu akikufunika kwa unono, kwa wema na heri. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mwezi huu wa tatu. Asante kwa ajili ya siku zake zote. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana wafunika neema yako na baraka yako kwetu. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetuangalia kwa huruma yako. Nasi tunaomba Bwana Yesu, huo wema ambao umeufunika katika mwaka huu ukadhihirike na kuonekana kwa mtumishi wako huyu katika mwezi huu wa tatu. Angalia kazi anazofanya, angalia biashara alizonazo, angalia ofisi anayofanyia kazi. Bwana, ukampe kuyapokea mema, ukampe kupokea baraka. Neema yako na fadhili zako ziende pamoja naye. Ukaruhusu malango ya nyumba yake yawe na amani katika mwezi huu wote. Bwana Yesu, ukafunike malango ya nyumba yake kwa chakula, ukafunike malango ya nyumba yake e Bwana kwa uwezo wako na nguvu ya kwako. Ukafunike malango yake ya nyumba yake kwa maji, mavazi mazuri e Bwana ukamvike. Neema yako iwe pamoja naye. Kila hatua anayoipiga e Bwana, muongoze akanyage hatua zako, maana zimejaa wingi wa heri, zimejaa wingi wa unono. Na ukamwepushe na kila hatari mbele yake. Mahali popote ambapo uadui unainuka, Bwana Yesu ukamtie nguvu kuweza kushinda, ukamwezeshe kutokata tamaa, ukamwezeshe kuendelea mbele pasipo kuchoka. Neema yako iwe pamoja naye. Mambo yoyote anayokutana nayo katika mwezi huu wa tatu, e Bwana, ukamfanye kuwa mshindi. Hiyo baraka na heri yako viwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akutunze, Mungu akubariki, neema yake iwe pamoja nawe.